Gani? Inaonekana ako na shida kwa akili. Mimi sijaiona kichwa yake sababu anavaga. Kuna kofia ingine anavaga kama bakuli kwa kichwa kila wakati.
Wewe naongea na wewe.
Sijui kama hiyo kichwa imetoboka ama iko na shida gani. Sababu huyu Didmus Barasa anasema ati Ruto aongoze miaka 50 hapa Kenya. Didmus Barasa, kama unataka kuongozwa na William Ruto miaka 50, enda ukuongoze huko kwake Sugoi, umchungie kuku, umhesabie mayai ya kuku, uchunge mbuzi zake, miaka hiyo 50 unataka. Lakini sisi kama Wakenya tunasema tawe. Didmus Barasa, Ruto hawezi ongoza miaka 50. Kitu ya kwanza, katiba imekataa. Katiba ya Kenya inasema president anaweza enda tu miaka 10 maximum.
Important.
Mara wanasema oh, Ruto bado ni mdogo, ana retire anaenda wapi?
Nikiongea lazima
Sisi hatutaki kujua akiretire ataenda wapi. Hatutaki kujua. Aende afanye kazi yenye alikuwa anafanya kabla kuwe president. Kama ataona ye bado ni mdogo, arudi afuge kuku. Lakini mambo ya president anamalizana nayo miaka 10 kama ataenda sana. Kama ataenda sana.
Mzee tunakaa hapa Jacaranda mpaka miaka 10.
Nimesema kama lazima aende 5. Kama lazima aende 10 ataenda 10. Kwa hivyo hiyo ndoto ya kusema miaka 50 hiyo ni yako Didmus. Ya mwisho kwa madaktari. Madaktari wenzangu, msitishwe. Mimi pia ni daktari, yes.
Niitie wale wa jamaa. Waambie Prime
Mimi ni daktari wa punda. Nyinyi msitishwe na tusitishwe.
Hadi kidogo.
Koma kututisha. Koma kabisa. The more unatutisha, the more tutagoma. Kwa hivyo kuwa tayari, wewe unachelewa, ungekuwa umeoda tear gas ya kutosha. Tumetoka kwa barabara na turudi nyuma. Tutapambana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Au mathags unanunua, hata sisi tunawajua. Tutadili na wewe Koome mpaka utakoma. Madaktari wamesoma na hawatatishwa na wenye hawajasoma. Wewe mwenyewe uko na ng'ombe, hata hujui ng'ombe iko na tumbo ngapi. Enda kwa daktari akuonyeshe tumbo ya ng'ombe ni ngapi. Kwa hivyo punda yako ikigonjeka unaniletea. Wewe tutaheshimiana.
Thank you, daktari.